Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI iliagiza miradi yote kwenye halmashauri zote nchini kukamilika kabla ya tarehe 30 Disemba. Miradi mingi katika halmashauri za wilaya mkoani Iringa bado inakwenda kwa mwendo wa kinyonga, hali ambayo inamkera mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba, na hapa anakuja na maagizo makali.
Na kwa sababu hiyo wakurugenzi wote sasa, hamna mkurugenzi kwenda likizo mpaka Desemba tumalize miradi. Ukimaliza hata kesho likizo utapewa, lakini hakuna kuondoka mpaka tumalize miradi. Mimi nilikuwa nimesema tumalize Novemba ili kwenye sikukuu kuwe kuna urahisi, lakini naona wenzangu hamkuitaka hiyo.
Katibu utawala msaidizi sehemu ya mipango na uratibu mkoa wa Iringa Venance Ntuyalundura anasema kati ya mwezi Julai na Oktoba 2024 mkoa wa Iringa umepokea jumla ya shilingi bilioni 94.7, huku kiasi kikubwa cha fedha hizo kikitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Na kati ya Julai hadi Oktoba mwaka huu mkoa umepokea shilingi bilioni 94.7 zikiwa sawa na asilimia 34.8 ya bajeti ya mwaka huu wa fedha. Katika fedha zilizopokelewa hadi Oktoba, shilingi bilioni 24 ni za miradi ambayo ni sawa na asilimia 33.5 ya bajeti ya miradi kwa mwaka huu wa fedha.
Miradi ya SEQUIP nayo iko kwenye zaidi ya asilimia 70. Ule mradi mkubwa wa Amani ulikuwa na majengo 19. Kati ya majengo 19, majengo matatu tu yamebaki kuezekwa, nayo yako kwenye hatua ya linta.
Clement Sanga, Iringa.
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.